Shikamoni.
Huyu mtu anayetukaribisha leo anatoka wapi? Kafiri gani huyu? Hajui leo siku ya Jumapili, kumbe anahamisha lile kanisa ambalo ningekwenda kule kusali.
Kyala kutolegwa mwana kutoshwela tukolya tukola pa nunu. Kyala kutolege dimisoni gyako zigendelele itobo bobo.
Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Ukututembekesha twe bandu, ukutoswela twe bandu, ukutupoka injala jikogoka lelino pakutupoka.
Shalom mpendwa mtazamaji wa POG Family TV. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho siku ya leo, siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Leo ni siku maalum kabisa ya kuadhimisha kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, baba yetu wa kiroho, leo akaona asisherehekee na familia yake. Ameamua kusherehekea siku hii ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo na wazee wasiopungua 250 hapa katika wilaya ya Kyela. Yote haya tunarudisha sifa kwake Mungu Neno, Mungu tunayemwabudu, kwa sababu ni yeye ameamua siku hii ya leo ya Pasaka iwe namna ambavyo ilivyo. Karibu sana na utaona mengi ya kujifunza siku ya leo.
Kina mama shikamoni. Mama. Wakina bibi shikamoni. Nafikiri wote mnanifahamu, sio mara ya kwanza kuja. Na siku ya leo ni siku ambayo duniani kote wanasherekea Pasaka. Kama Yesu alivyotutuma. Nimekuwa nikitembea sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, chochote ambacho nakipata huwa napelekwa kwa wazee, kwa yatima na kwa wahitaji. Kwa sababu baraka hizi hazikutokana na mwanadamu ila ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo amenituma akasema Pasaka hii nenda wilaya ya Kyela kwa lengo la kuwapa chakula wakina bibi.
Ndugu zangu watukufu, kwa imani yako yote hiyo ni mgao wa Mwenyezi Mungu. Kwa huruma yako, kwa huruma yako na imani yako, kwa upole wako, hali ya kutupenda sisi dhaifu tusiokuwa na uwezo wa hali yoyote ile, lakini Mwenyezi Mungu akakuamsha kana kwamba uje uonane na sisi kwa imani yako ili utusaidie hali halisi. Tunasema Mungu akubariki. Tunaomba Wakristo mwema. Asante sana.
Wazee wangu, bado Mungu ananiambia kwamba hawa watu wanachukua nyama, watalia na nini. Kwa kila mzee atakayechukua mboga hapa atapewa shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua kama mchele. Ukichukua hapa nyama utapewa na shilingi 10,000 kwa lengo kununua kwa familia yako, kama ni mchele, kama ni nini. Kwa sababu ukichukua mboga utapikia nini? Kwa hiyo usiondoke hapa ukichukua mboga kisha unapotoka hapa unachukua shilingi 10,000 yako kwa ajili ya kwenda kununua kama ni mchele, kama kununua ni nini, kupikia hiyo mboga kwa ajili ya chakula.
Anayekusema sema atalaaniwa mwenye na Mungu.
Kange gwango le gwango na loli kyala akotolege kyala jakutomile ojo. Baba ole nini fijo? Kyala jako kwambele findo fya kutoswela twe isoko wote bakonyofu. Kyala kotolege. Bwana kwa kyala kotolege. Kyala kotolege mwana kutoshwela tukolya tukola pa nunu. Kyala Kutulege dimisoni gyako zigenderere itobobobo. Yamalaga nikaga mwanangu. Osoma fijo sakalaga fijo. Mwana wa simu saka simu. Mwana wa pili ngosoma. Mungu akubariki.
Akosalile Kyala kasali okisala gwimwene majo Kyala kosali. Lebo Kyala kosalile. Olosalo nakosalie Kyala. Endomi yeye kwenye bomba. Okututendekeza twe bandu, okutuswela twe bandu, okutupoka. Enjala jikogoga lero le pakutupoka. Obobina bikotoka mbinde lwali kugogoga njala. Lero le pakutopo womi. Kyala kotora kwongera kwembombo yo kubomba je papuanya ajinole. Osajibwege na babantu bosa bole nabo. Bope Kyala batolaga bakwenda nabo.
Tumetembea kutoka huko kwetu, ingawa hatuna miguu vizuri, kwa kujua amekuja mtu ambaye anakumbuka kuombea wazee walio nyumbani, vilema, wasiojiweza. Mtu wa namna hiyo siku zote ni mtu wa Mungu. Kuna wengine wanaingia katika mahubiri ili apate za kuingiza mfukoni, anafanya kama ni ajira. Lakini sasa hii hapa sasa inaonyesha dhahiri kwamba mtu katumwa, anayetoa anapata alafu anatoa, anapata alafu anatoa. Hii shukurani, tushukuru namna gani? Mimi ni kaidi mikutano vya uongo uongo hivi vya kutafuta pesa wao waweke mfukoni, mimi sitaki. Sikujua kama anakuja mtu wa namna hii. Hii ni Pasaka, na mimi kanisani kwangu ninakosali siku zote na kumwabudu Mungu, leo tunasali. Kasema huyu mtu anayetukaribisha leo anatoka wapi? Kafiri gani huyu? Hajui leo siku ya Jumapili, siku ya Pasaka, watu tuache kwenda kusali tukamsikilize yeye. Kumbe anahamisha lile kanisa ambalo ningekwenda kule kusali. Nashukuru sana. Kizuri siku zote kinajitangaza chenyewe. Wengine sio wasemaji kama mimi hapa nina kigugumizi, lakini moyo wangu umeshukuru vya kutosha ndani.
Mimi nawashukuru, sina cha kuweza kuwapongeza zaidi ya hapo. Ndio maana natoa machozi ya namna hii kwa msaada huu.
Ugu Yesu we uyu mutupelile mwana wako.
Asante. Asante sana mwe munatukumbuka. Munatukumbuka twevasehe. Asante.
Hongera sana.
Asante, hongera sana.
Hongera sana.
Hongera, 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 nibarikiwe. Hongera.
Shalom mpendwa mtazamaji wa POG Family TV. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho siku ya leo, siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2021. Tumepata neema ya kutembelea katika wilaya ya Makete. Tuko hapa Chimala kwa ajili ya maandalizi ya huduma ya utoaji itakayofanyika siku ya leo katika wilaya hii ya Makete. Na kama ambavyo unaona mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameweza kuiongoza timu nzima. Tuko katika godown hili hapa Chimala kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa ambazo zitatolewa siku ya leo kwa wahitaji mbalimbali. Karibu na uweze kujionea.
I cannot finish for what you have done, Jesus. I cannot finish. I cannot finish. For what you have done. I cannot finish. I cannot finish for what you have done. For what you have done. What you have done in my life. I cannot finish. For what you have done. I cannot finish. I cannot finish. I cannot finish. If I can't say thank you. If I can say thank you million
Ambao Yesu amenituma niwaletee. Pia nashukuru sana kwa kupokea mzigo ambao Yesu amewapa. Ninashukuru sana. Mzidi kutuombea, kama alivyofanya leo atafanya tena zaidi. Asante. Wale. Wale.
Hongera. Hongera sana. Hongera sana. Jamani, walichokifanya watu tuwaombee. Sana. Chakula hicho umepewa kwa maana ya kwamba usherekee Pasaka ukiwa na furaha. Tumeelewana jamani?
Ndio mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukajionea ni namna ambavyo babu ameweza kuguswa.
Mimi nawashukuru katika msaada huu hapa. Hapo mimi nalea mama mzazi. Sina mtu wa kulea mwingine. Mimi nawashukuru tena, nipo chini ya miguu yenu. Sina cha kuweza kuwapongeza zaidi ya hapo. Ndio maana natoa machozi ya namna hii kwa msaada huu. Ndio maana nimepiga magoti. Naomba Mungu awasaidie, awatie nguvu, awatie nguvu milele na milele, ili mzidi kutukumbuka, ili tuzidi kukumbukana. Nami chochote kitakapopatikanika, mtakapokuja na mimi jamani, hata kadebe kamoja ka viazi nitawasaidia, mfike nyumbani mle na watoto.
Asante sana babu. Asante sana babu. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuona babu akitoa machozi, ni kwa namna ambavyo ameweza kuguswa na Mungu kwa kile ambacho kimeweza kufanyika juu yake siku ya leo. Yote haya tunarudisha sifa na utukufu kwake Jehova wetu.
Nisilile nazikupu hakuna. Nitevatuma vana kutengo atoko bibi atole. Hongera vanangu.
Amen. Miaka yako?
30.
Bibi una miaka 30. Hongera sana bibi.
Mabibi musalile lutokile ugu Yesu we uju mutupelile mwana wako songelaga mwisage karibu kuno pali une pipi.
Umefurahi sana leo. Sana.
Asante vaya mwe, asante, asante. Asante sana mwe, munatukumbuka, munatukumbuka twevasehe. Asante, asante, nibarikiwe na Mungu mimi hapa. Asante, asante, nibarikiwe na Mungu. Asante, asante, hongera sana, hongera, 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 nibarikiwe.
Hongera sana. Hongera sana.
Hongera, asante Mungu.
Nawashukuru sana wanangu, mmekuja, mmetuona leo, tumefurahi
Asante bibi.
wote huko mnaokaa. Mungu awabariki.
Amen. Amina.
Uje uwaambie huko kusema nimekuta pale nyumbani Magoye, nimeona wazee wangu wa mama. Nawashukuru sana wanangu. Amina. Magoye ni yenu, muwe mnatusalimia. Asante sana wanangu, asante.
Asante.
Mungu awabariki, mtembee salama, muendelee vizuri.
Amen.
Asante.